Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu tuendelee na mkasa wetu, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya mkasa huu wa Chumba cha Siri. Ni utunzi mahiri kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Kwa mawasiliano yake ya simu nambari 0714 443433, unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari hizo. Na mkasa huu unaletwa kwako kwa njia ya sauti na Leila Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club, elimu na burudani. Unaweza kutupata katika kurasa zetu za kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter na YouTube channel. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana huko kwa jina la Simulizi Club, elimu na burudani. Kuwasiliana nasi unaweza kutumia nambari za simu 0743 217 523. Sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Sebi alitaka kujielezea, lakini mdomo wake ulikuwa mzito sana, na ile mikono ambayo alikuwa ameshika zile funguo ilikuwa ikiwaka moto. Sasa akaamua kuitupa. Baada ya kuitupa, alishangaa kumwona mke wa Mr. Red akiwa anagaragara chini. Unadhani nini kiliendelea? Usisite kuungana nami ikiwa ni tamati kabisa, ni mwishoni mwa huu mkasa. Kwa kweli niliogopa sana. Kwa akili za kijinga nilijihisi huenda hata wale waliokuwa wananiombea wamezidiwa nguvu na Mr. Red. Nikajikuta nikianza kutetemeka. Katika kutetemeka kwangu nilikuwa natetemeka kweli, kama mtu ambaye alikuwa anahisi baridi. Mara nikaona mwili wangu ukibanduka ngozi kama magamba ya nyoka hivi. Yaani hapo niliogopa sana. Yule mke wa Mr. Red pale chini aligaragara na kuwa kimya, alafu akaanza kutapika damu. Kwa kweli haya kwangu alikuwa ni mauzauza sana. Kitendo kile cha kumshuhudia mke wa Mr. Red akitapika, na mimi ghafla nilianza kujikamua kama mtu ambaye anataka kutapika. Nilijikamua sana, hata kama yani nilijikamua kama nataka kukata roho vile. Ghafla kuna kitu cha ajabu sana kilitoka mdomoni kwangu, kilianguka chini na kukiangalia ni kama jicho, tena jicho ambalo ilikuwa bado likiangalia. Kwa kweli hapo nilizimia, hata sikuelewa kilichoendelea. Nilipokuja kuzinduka, nilikuta nimezungukwa na watu ambao walikuwa bado wananiombea. Sikuwa tena na yale magamba, yani magamba ambayo yalikuwa yamenitoka. Nilikaa chini kushangaa, kisha mama mmoja alinisogelea na kuanza kuongea na mimi. Dada, Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana, mtumikie. Kubali leo kili kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kiukweli nilimwangalia sana yule mama. Akili yangu ilikuwa ipo ipo tu. Hadi aliporudia kuniambia tena, nikamwambia kuwa nimekubali. Baada ya muda alianza kusema maneno ambayo aliniambia mimi niyafuatishe. Basi niliyasema, na baada ya hapo akaniombea, kisha akaniambia, umewekwa huru dada yangu. Mungu anakupenda sana. Upo huru kwa sasa, ila usiache kumwomba Mungu siku zote za maisha yako. Usiache kumuita Mungu mahali popote pale. Wamuite Mungu, ndo msaada wako, atakuitika. Nilimwambia asante, kisha alianza kunifundisha pale namna bora ya kukaa karibu na Mungu. Basi baada ya hapo nikasimama na kujihisi mwepesi sana. Nilihisi kama kuna mzigo mkubwa sana nimeutua, yani nimeutoa katika maisha yangu. Baada ya muda Jeni alirudi na mimi nyumbani kwake ambapo nilienda kuoga, na nilikuwa nina nguvu sana. Yaani muda huu hata sikuwa na wazo la kuuliza kuhusu mke wa Mr. Red kabisa. Ila niliwakumbuka ndugu zangu na kuanza kuongea na Jeni. Jeni, sijui familia yangu inaendeleaje. Mamangu na mdogo wangu Vai, baba yangu, hata sijui anaendeleaje. Nimewakumbuka sana. Tutaenda kuwaona Sebi. Tutaenda kuwaona wote. Nikamkumbuka pia Somoe. Nikamkumbuka dada Mwajuma.
Nikamkumbuka Isabela, nikamkumbuka hata mpenzi wangu Jay, na machozi akanitoka huku nikimuuliza Jeni. Nikamuuliza hivi ni kweli Somoe alikufa? Akaniambia ndiyo, alijikuta amejinyonga chumbani kwake. Nikamuuliza, dada Mwajuma, Isabela na Lea je? Mwajuma na Isabela walikufa baada tu ya ile ajali. Lea alipona pale, ila hakuna anejua habari zake, maana alipelekwa kijijini kwao huko na haijulikani hadi leo. Nilijikuta machozi yakimwagika, maana mimi ndio nilosababisha kila kitu. Nilikuwa na uchungu sana, ila ni afadhali kwangu kusikia kuwa Lea alipona. Nikauliza sasa kuhusu Jay. Ni kweli najua mengine, ila nilikuwa nahisi kama sio kweli vile. Nikauliza hivi mpenzi wangu Jay na yeye alikufa? Jeni akaniambia pole sana. Jay alikutwa amekatwakatwa mapanga na kuuawa vibaya sana. Kiukweli nilijikuta nikilia kwa kwikwi. Yaani kwa yale maumivu ya moyo niliyokuwa nayo, huku nikisema tu, ona sasa, ona tamaa yake ilipomfikisha. Yaani Jay amekufa na malengo yake. Kwa malengo yake yote yameishia mitini. Naumia sana mimi. Wakati huo nasikitika hivyo, sikuwa nakumbuka tena zile kumbukumbu za kwamba alinitenda na aliniumiza akanifanya mimi nitoe machozi. Lakini leo nilikuwa natoa machozi ya upendo juu yake. Basi nikaendelea kusema. Ila je, mimi nilimwambia aache tamaa, avumilie kidogo tulicho nacho, ipo siku tutafanikiwa. Ona sasa, ona tamaa yake ilipomfikisha. Malengo yake yote yamekufa. Yaani nililia sana, nilikuwa na uchungu sana. Nikamwomba Jeni tusikawie kwenda kuiona familia yangu, kwani nilitamani kujua inaendeleaje. Basi mimi nilikuwa na mawazo sana. Ingawa Jeni alikuwa ananipa moyo na matumaini ya kuweza kusonga mbele, ila bado nilikuwa na maumivu sana. Nilikuwa na maumivu katika moyo wangu, mpenzi msikilizaji. Usiku wa leo tukalala na Jeni. Wakati nimelala usingizi mzito sana, nikajua na ndoto. Na kwenye hii ndoto nilimuona Viki akiongea. Alikuwa ananiambia ni kweli Sebi, nilikuja kwako kama rafiki, ila sikuwa rafiki. Nilikuja kwako kwa kazi maalum. Sikutaka kufanya kazi kwako, ila ni sababu mpenzi wako Jay ndio alinifanya mimi nifanye kazi kwako. Ila kwa sasa najutia uovu wangu kwako. Nakufa kwa ujasiri, ila nikiwa na kidonda cha milele. Nilishtuka kwenye ile ndoto na sikuielewa. Nilipolala tena nilimuona tena Viki akiongea na mimi. Nimesababisha vifo vya watu wengi sana, sababu ya kulipa kisasi kwa mtu mmoja tu. Ni mtu mmoja alisababisha mimi kufanya yote haya. Sina cha kujifunza, ila nakufa na uovu wangu. Nikashtuka, hata Jeni akashtuka pia. Kisha akaniuliza kinachonisumbua nini? Nikamwelezea Jeni. Jeni akasema tuingie kwenye maombi. Basi tukaomba pale, alafu ndo nikalala tena. Kulipokucha mimi na Jeni tuliandaa kwa ajili ya kufanya safari ya kwenda kwetu, kwa sababu nilihitaji sana kujua kuwa familia yetu imeendeleaje. Nilitamani sana kuona ndugu zangu tena, alafu kuona wakiwa na nyuso za furaha. Basi Jeni alipiga simu kule kanisani na kuwataarifu kuwa sisi tunaenda kutembea kuona wazazi. Walitakia baraka tu, kisha tuliondoka zetu. Yaani njia nzima nilikuwa na mawazo ya familia yangu. Nilikuwa natembea nikiwa na mawazo sana. Basi tuliendelea na safari. Kuna mahali Jeni akaniambia nishuke. Tuliposhuka moja kwa moja akanipeleka makaburini na kunionyesha kaburi la Somoe. Kwa kweli roho iliniuma sana. Namkumbuka Somoe, alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Licha ya mdomo wake, ila alikuwa na huruma Somoe wangu. Nilisahau kwamba alizikwa kwenye haya mazingira.
Ingawa alikuja na kuondoka na kina Mwajuma na kuwasababishia umauti pia. Niliumia sana huku nikisema, Somoe, samahani sana. Naomba unisamehe kwa yote Somoe rafiki yangu mpendwa. Licha ya machache ambayo tulikuwa tunagombana, ila mengi sana tulikuwa tunapambana kusaidiana. Ulisaidia Somoe. Nakupenda Somoe wangu. Mpenzi msikilizaji, nilikuwa naumia kweli. Niliumia kutoka moyoni. Pale Jeni akanituliza, kisha tukaondoka na kuchukua usafiri. Tukaendelea safari. Nilifika na Jeni hadi nyumbani kwetu, ila palikuwa kimya sana. Nyumba ilikuwa kimya na ikuonekana kama kuna mtu anaishi mahali hapo. Moja kwa moja nikajua amehamia nyumbani kwa baba. Basi mimi nilienda na Jeni kwa baba, ambapo napo alikuwa kimya sana, ila ilionyesha watu wapo wanaishi hapo. Sema ukimya ulikuwa ni mkubwa sana. Basi tulikaa hapo kwa muda kidogo, mara akatokea shangazi yangu ambaye ni dada ya baba yangu. Alivyoniona akapiga kelele kama mtu ambaye ameona mzimu. Hadi watu wakajaa pale wakanishangaa, huku akisema, Sebi wewe ni mzima? Kumbe Sebi mzima. Kisha akatokea mdogo wangu Vai inakuja kunikumbatia huku akitokwa na machozi, na mimi nilimkumbatia kwa furaha. Nilimkumbatia kwa furaha kubwa ya kumuona, huku nikimuuliza, mama, baba, dada wako wapi? Mdogo wangu alizidi kulia huku akinikumbatia kwa nguvu na kuniambia, wote wamekufa dada. Jamani, nilihisi kama nimetolewa ngome ya masikio yangu. Wamekufaje? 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 Nikaanza kulia kama mwenda wazimu, huku nikisema namtaka mama yangu mimi, namtaka baba, namtaka dada yangu. Shangazi alinisogelea na kuniambia, Sebi, ni kweli kabisa unayoambiwa na mdogo wako. Kwanza tumefurahi sana kukuona ili uweze kumfariji mdogo wako. Alidhani yuko peke yake. Tumefurahi sana kukuona Sebi. Tena ukaone makaburi ya ndugu zako. Nilizidi kuchomeka moyo. Nililia sana mimi. Yaani nililia. Nilijiona kama nipo kuota. Nilitamani sana niamke kwenye ile ndoto. Nilikuwa siamini. Basi wakaongozana mimi hadi kwenye makaburi ya wazazi wangu pamoja na kaburi la dadangu. Kwa kweli sikuamini. Niliumia, nililia yale makaburi. Sikujua wazazi wangu wamekufaje. Kwa siku ya leo ilishindikana mimi na Jeni kuondoka. Kwa hiyo tulibaki hapa hapa nyumbani. Nyumbani kwa bibi yangu. Huku nikiwa na uchungu sana. Vifo vyote niliviunganisha na niliumia sana sana. Basi mimi nikiwa na mdogo wangu Vai pale, tukaanza kuongea. Nikamuuliza, imekuwaje mdogo wangu? Imekuwaje ndugu zetu wapotee hivyo? Vai akaniangalia kisha akaniambia, dada, ilikuwa ni ghafla sana. Ni ghafla sana yani. Hakuna aliyetarajia kabisa. Ilikuwa ni dada Fau kurudi kutoka kwenye matatizo. Dada alikuwa analia sana. Alikuwa ameumia vibaya sana. Kwa maelezo alikuwa nayo dada Fau, moja kwa moja wewe umekufa. Huwezi kuwa mzima kabisa kwa maisha uliokuwa unaishi. Mimi nilimwambia mama tuendelee kumuomba Mungu, dada atakuwa mzima tu, maana Mungu ni mwaminifu. Ila baada ya kipindi kupita, mama akasema kuwa Mungu anachelewa kujibu. Hivyo kuna mtu alikuja kumshauri kwenda kwa mganga, tena mganga wa kienyeji. Wakashauriana na baba. Mimi niliwakataza sana, ila hakutaka kunisikiliza kabisa. Kesho yake walienda wote watatu kwa mganga na wamefia huko huko wote watatu. Mdogo wangu alisema hivyo kisha akaanza kulia. Hata mimi nilianza kulia jamani. Wazazi wangu wamekufa. Wamekufa ikiwa sijaona hata sura ya mwisho. Tena wamekufa na kuzikwa.
Wamekufa vibaya sana. Najua tu ni yule mjinga Mr. Red ndiye aliwashawishi kwenda kwa mganga na kuwamalizia huko. Mimi niliumia sana. Basi niliongea pale na mdogo wangu na tukakubaliana kuondoka naye na kwenda naye nyumbani kwa Jeni. Hata Jeni naye alikubali kutupokea mimi na mdogo wangu. Siku ilivyowadia tulijiandaa na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwa Jeni. Nikiwa na Jeni pamoja na mdogo wangu Vai, kiukweli ilikuwa na uchungu sana katika moyo wangu. Ilikuwa na maumivu sana, ila nilikuwa nafarijika sana kumuona Vai wangu. Tukiwa ndani ya basi na kurudi tulipotoka, ndipo alipopanda yule mama ambaye nilifikia nyumbani kwake. Yule mama anaitwa Roda, na aliponiona alifurahi sana kuniona. Nilimuelezea kwa kifupi kuhusu yaliyotokea. Nilimuelezea kifupi kuhusu yaliyotokea na kuhusu nilipo sasa hivi. Aliniuliza tu kwa kesho nitakuwa kwenye mazingira gani. Nikamtajia lile kanisa na akasema kuwa yeye atafika hapo. Kisha aliposhuka akaagana na mimi kwa furaha sana. Tulienda hadi nyumbani kwa Jeni. Tulitulia pale na tukakubaliana na Jeni kuwa tutampeleka mdogo wangu kwenye maombi kesho yake. Maana hii siku tulifika kwa Jeni jioni sana. Yaani nakaribia na giza kuingia. Basi nilikaa pamoja na mdogo wangu na alikuwa akinieleza mambo ambayo mengine nilikuwa nayaona kwenye ndoto zangu. Kwa kweli nilikuwa naumia sana. Siku hizi kama maumivu yangu yataisha mimi. Hadi nikajisemea mwenyewe, ni nani atakayemaliza Mr. Red? Jeni akanijibu ni Mungu ndiye anaweza kummaliza Mr. Red. Katika saa na wakati ambao hatudhani. Kwa akili za kawaida ni ngumu kumuingia yule, ila najua Mungu atammaliza. Basi tuliongea pale mambo mengi sana hadi wakati wa kulala ulipofika. Nilipokuwa nimelala nilipatwa na ndoto na kuona watu wote ambao wamekufa. Yaani katika ndoto nilikuwa nawaangalia, halafu najua kama wamekufa. Nikiwa kwenye ndoto vile vile nikaanza kulia huku nawaambia, nawakumbuka sana jamani, naombeni mnisamee, mimi nawakumbuka sana. Ila hakuna hata mmoja alikuwa ananisikiliza. Sijui alikuwa hawanioni au vipi. Ila mimi niliongea kwa uchungu sana. Tena mpaka nikawa nalia. Jeni ndio alinishtua. Kumbe alikuwa anaongea kwa sauti kabisa huku nikiwa nalia. Basi Jeni alivyonishtua nikakaa na kumwambia, ni kweli nawakumbuka sana, naumia sana kwa ajili yao. Najilaumu sana mimi, nimesababisha vifo vya watu wote hao. Jeni akaniambia, hapana Sebi, sio kosa lako. Naomba usijihukumu Sebi, usijihukumu kwa lolote. Wewe mwachie Mungu kila kitu. Fungua moyo wako na utapata amani na tumaini jipya. Usijihukumu Sebi. Nikamwambia hapana, mimi naumia. Sina baba, sina mama, sina dada. Marafiki wote sina sababu ya ujinga wangu. Sina mpenzi sababu ya ujinga wangu. Jeni akaniambia hapana Sebi, wewe sio mjinga. Usijihukumu tafadhali. Basi nilitulia, ila sikuwa na amani kabisa, wala sikuwa na raha. Siku hiyo iliyofuata tulienda tena kule kanisani tukiwa pamoja na mdogo wangu Vai. Basi tulifika pale kwa ajili ya kuonana na yule mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ibada. Wakati nimekaa pale nikiongeongea na Jeni, nikaanza kumuona mke wa Mr. Red akiwa amekaa mbele yangu huku akitabasamu, alafu alikuja na kunikumbatia. Nilishtuka pale, kisha akaniambia, asante Sebi, kufunguliwa kwako ndo kufunguliwa kwangu. Mimi nikabaki na mshangaa. Ndipo nikakumbuka ile siku ya mwisho ambapo nilipotupa funguo nilimuona yeye anagaragara pale chini na nilimuona akitapika damu. Hata sijui kwa nini sikuwa na kumbukumbu naye kwa hizi siku. Basi nikamsalimia pale, kisha akaniambia, Sebi, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Ni mengi sana nimepitia. Kwanza pole kwa kuingia kwenye majanga na matatizo sababu ya mdogo wangu. Nikaona na mengi sana huyu mwanamke. Yaani alikuwa na mengi sana kunieleza.
Basi muda huo alifika yule mtumishi wa Mungu, alitufundisha neno, kisha kulikuwa na ibada. Ila nilikuwa na hamu sana ya kujua kuhusu mwanamke. Nilikuwa na hamu ya kujua mengi sana. Baada ya ibada pale ndipo nilipata kidogo muda wa kuongea na huyu mke wa Mr. Redi. Ndipo akaanza kuniambia, sikiliza Sebi, yule Viki ni mdogo wangu mimi, tena ni mdogo wangu kabisa. Mr. Redi alikuwa ni mchawi na hakuna aliyekuwa anajua habari za chumba cha siri zaidi ya Viki kuambia watu. Kwa sababu zake mwenyewe, familia yangu karibia yote iliuawa. Ni historia ndefu sana, hadi nikabaki na yule Viki pamoja na mdogo wetu wa mwisho ambaye alipewa mimba na alikuwa mpenzi wako Jay. Alafu alikataa ile mimba. Yaani alikataa ile mimba ikiwa kubwa. Mimba ilikuwa na miezi 7 na kusababisha mdogo wangu kujinyonga. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Viki kuamua kushirikiana na shemeji yake Mr. Redi kwa ajili ya kulipa kisasi. Mimi nilimkataza sana mdogo wangu. Nilimuomba sana asifanye hivyo, maana mimi nilikuwa nateseka sana. Mambo ni mengi sana ambayo niliyapitia mimi kwenye ile nyumba. Ni mimi ndiye niliwajulisha rafiki zako kuhusu Mr. Redi na chumba cha siri, maana ndio ilikuwa lengo lao. Kitendo cha kutoa siri kiligharimu maisha yangu, na hapo sikuweza kufanya chochote tena, ndio nikafungiwa mule chumbani. Kwa yote ambayo Viki aliyafanya, nia na lengo lake ilikuwa ni kulipa kisasi kwa Jay tu, na alijua kuwa Jay ameikataa ile mimba sababu yako wewe, hadi mdogo wetu akajinyonga. Niliumia sana ulipoletwa kwenye ile nyumba, kwani nilihisi ndio mwisho wako umefika, sababu nilishuhudia dada wengi sana wakiletwa mule na kufa. Haikuwa lengo la Sara kukueleza, hakutamani kukueleza yote yale, ila alikuwa anakueleza kwa sababu yangu. Nitamani tu ujue upo katika mazingira gani Sebi. Sikupenda kuona unaangamia kabisa, maana haukuwa na kosa lolote lile, ila Mungu anakupenda sana Sebi. Amekuokoa na ameniokoa mimi pia. Namshukuru sana Mungu. Mpaka hapo alipofikia niliinama chini kwanza na kuhisi uchungu sana. Sikuwa najua chochote kwa habari ya Jay kumpa mimba mwanamke na kuikataa hiyo mimba. Sikuwa najua kabisa. Nimebeba adhabu ambayo hainihusu kabisa, ila sina cha kufanya. Yaliyotokea yametokea. Basi nikamuuliza huyu mama, kwa hiyo Mr. Idi anaendelea kutesa watu? Huyu mama akaniambia, aendelea kutesa watu wapi? Kiukweli Mungu ni Mungu tu. Unajua sikuwa najielewa kabisa. Nilishangaa ghafla nimetoka na sipo tena ndani ya ile nyumba. Ghafla niliona ile nyumba ikiungua moto na kuteketea kila kitu. Mr. Idi nilimuona humo akiomba msaada. Ni mwana rafiki yake Dr. John wapo na alikuwa anashirikiana nao kama watu watatu hivi, niliona kuteketea pamoja kwenye ile ile nyumba yao. Mimi sikuwa nafahamu kabisa. Nilipozinduka nikajikuta niko hapa. Kwa kweli nilishangaa sana, nikamuuliza, una uhakika itakuwa ameteketea kweli? Akaniambia sijui, ila hicho ndo nilichokiona mimi. Basi tukiwa tunaendelea maongezi pale, mara alifika yule mama Roda pamoja na dada Pendo. Nilifurahi sana kuwaona, na wao walifurahi kuniona pia. Na nilimwona yule Roda akifurahi sana kuonana na mke wa Mr. Redi, na alionekana kuongea mambo mengi sana. Na katika hayo mambo ni pamoja na yule mama Roda kutuhakikishia kuwa ameenda nyumbani kwa Mr. Redi na kukuta pameteketea kabisa. Kwa kweli tulijikuta tukitamani kupaona na kupanga kesho yake kuwa tuende kupaona kama kinachoongelewa ni cha kweli. Mapema kabisa tulijiandaa na kuchukua usafiri hadi kwenye eneo ambalo ilikuwepo nyumba ya Mr. Redi. Ni kweli kabisa palikuwa pameungua pote. Haikuonekana kitu chochote kile zaidi ya majivu. Ni kama mtu alikuwa amechoma moto ile sehemu. Ni kweli nilikuwa na uchungu na vifo vya rafiki zangu na ndugu zangu, ila kuteketea kwa Mr. Redi kulinipa amani ya moyo. Ila nikimwangalia mke wa Mr. Redi ambaye alikuwa analengwa na machozi, nikamsogelea na kumkumbatia. Kisha akaniambia, Atokwa na machozi ya furaha. Siamini kama nimepona kutoka sehemu hii. Mimi sikujua kama nimeolewa na mume mchawi. Sikujua kabisa. Na story ndefu sana kuhusu mume wangu. Ipo siku nitaeleza kila kitu kilichonipata kwa huyu mwanaume. Yule dada alitoa machozi, hata mimi nilitoa pia na kumpa pole. Ila tulishukuru kwa kuona Mr. Red na eneo lake vyote vimeteketezwa kabisa pamoja na marafiki zake. Kisha tuliondoka pamoja na kurudi katika eneo la kanisa ambapo watu wa eneo lile waliamua kuchanga pesa kwa ajili yetu bila kujali chochote. Hawakujali dini, kabila wala rangi. Watu wote walijitoa kwa ajili yetu ili tuweze kujikimu kimaisha. Leo tulialikwa nyumbani kwa Roda ambaye alikuwa ameandaa hafla fupi tu kwa ajili yetu. Kwa kweli tulifurahi sana. Na hapa ndipo nijua kama Roda aliwahi kuwa rafiki wa karibu sana na mke wa Mr. Red kipindi cha nyuma. Katika tafrija hii alikuwepo pia mama Pendo pamoja na mdogo wake Pendo na yani yule Zawadi. Ambapo mamake Pendo aliniomba radhi kwa ushauri alionipa kipindi kile. Ila sikuwa na kinyongo naye. Na ndio alikuwa familia yangu kwa sasa. Pia alikuwepo yule bibi Naomi. Tukafurahi pamoja naye pamoja huku tukimshukuru Mungu kwa kutupigania. Basi kiukweli tulikiri Mungu ni mwema kila wakati. Pamoja na mdogo wake Pendo, yani yule Zawadi. Ambapo mamake Pendo aliniomba radhi pale kwa ushauri alionipa kipindi kile, ila sikuwa na kinyongo naye na ndio ilikuwa familia yangu kwa sasa. Pia alikuwepo yule bibi Naomi. Tukafurahi naye pamoja huku tukimshukuru Mungu kwa kutupigania. Ama kwa hakika Mungu ni mwema kila wakati na hujibu kwa nyakati tofauti. Naam. Asante wewe mpenzi msikilizaji ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa mkasa huu hadi tulipofika tamati ya mkasa huu. Shukrani za dhati zikuendee wewe ambaye ulinipa muda wako kunisikiliza kwa minajili ya kuelimika na kuburudika pia. Usiache kututembelea katika kurasa zetu za kijamii Simulizi Club, iwe Facebook, Instagram, Twitter na mitandao yote ya kijamii pamoja na YouTube. Unaweza kutupata huko. Usiache kuacha maoni yako, kualika rafiki zako kadri uwezavyo. Tukutane katika mkasa mwingine unaofuata. Naamini huo mkasa unaofuata ni mkali zaidi ya huu, na huko utajifunza vingi sana. Karibu Simulizi Club, elimu na burudani, ili upate kuelimika na kuburudika pia. Mimi naamini utajifunza vingi sana. Ulikuwa nami Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club, elimu na burudani. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688 0503 31. Huu ndio mwisho wa mkasa wetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi tamati mwa mkasa huu.